Tunapitia vitu vingi. Yeah. Lakini hakuna hatua nzuri kama ku overcome kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua.
Very true.
So yeah, yes, it's kind of personal kwa sababu ni mambo yangu ya kifamilia, lakini alinitoa sana kwenye reli.
Kuna amani unaipata.
Na ndio maana unajua kwa nini hii tuzo ya mwigizaji bora kwangu imekuwa ni kubwa. Ni kwa sababu wengi hawajui ni nini ambacho kimepita behind 2 years ago.
Yeah. Yeah. Mbili.
2022 katikati, 2023 ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu, sio kimaisha.
Yeah.
Unajua unaweza ukawa na maisha bado ukawa na depression, you know that, kubwa sana.
Kubwa sana. Yeah, unaweza kuona kila kitu lakini kuna kitu kimoja kinakutesa.
So yes, so kuna vitu vilikuwa vinanichanganya. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa kushinda sana ndani, sitaki kutoka nje, sitaki kuonana na watu, sitaki kufanya kazi.
Kwenye mtandao haupo.
Yes, kwa nilikuwa mwenyewe tu, kitu ambacho kilinifanya mimi najua kuna maneno mengi sana watu wameongea kwamba bwana Papi alikuwa anakula dawa, wengine Papi anaumwa, oh Papi hivi, umeshanielewa. Lakini mimi mwenyewe personally ndo najua nini nilikuwa napitia, na ni issue ambazo tofauti na ambavyo watu wanafikiria.
Ndio ulikuwa unajua. Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba unapoweza kuwin any battle ambayo unaipitia, that what makes you a real man or a real woman kama wewe ni mwanamke.
Okay, overcome that.
So yes, so depression is real. Depression kills.
Damn.
Hivi ni vitu ambavyo huwa nawaambiaga sana watu, tucheck sana watu wetu, tucheki sana watu wetu. The History Behind movie ambayo imenipa tuzo inaitwa Niko Sawa. Ni movie ambayo ilitengenezwa kwa lengo la kuraise mental health awareness, kwa maana kwamba kuna watu wengi wanapitia makubwa kwa sababu hawako sawa kichwani, which is very very important kuelimisha watu kutokana na swala la mental health, unanielewa?
Yeah. Yeah. Situation here. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo movie ilibase kwenye hilo. Kwa hiyo movie ilifanyika wakati ambao mimi nilikuwa napitia hayo mambo, sijui unanielewa vizuri.
Damn.
Kwa hiyo whatever nili express kwenye movie, that was real me.
Kwa ilikuwa ni
I think that's the reason why the performance was very powerful.
Imetoka so yani natural.
Yes, and hiyo ndo ambayo imeniletea tuzo. Kwa hiyo kutoka 2022 bila kufanya kazi, 2023 bila kufanya kazi, narudi kufanya kazi 2024, 2025, one year later, best actor of the year. So you can feel, yes, the comeback, kwa maana kwamba inamaanisha nini kwangu, ndo kitu kikubwa sana.
Can you feel it? Yeah. Yeah. Bounce back. Yeah.
So shout outs kwa watu wote ambao wamekuwa karibu na mimi, Lamata Lea, Lamata Village, Neema Ndepanya ambaye ndo director, amedirect hii movie mpaka imetupa tuzo.
Yeah.
Wanangu wote, ndugu zangu hawa hapa, kina Fahad, kina Imu, mama yangu mzazi, Dr. Flora ambaye ni dada yangu ambaye amenisaidia masuala ya saikolojia. So shout out sana kwa watu wote ambao walikuwa karibu na mimi hicho kipindi. Pengine watu walikuwa hawaelewi mimi Mnyamwezi napitia nini. So end of the day, it is what it is.
Yeah. What it is.
Lakini fight your battles, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukupigania. Masuala ya kukata tamaa, masuala ya kusema kwamba mimi nataka kujiua, kujaribu kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Very true.
Bro, ukifa watu wanakuzika, hamna hata anayekukumbuka. Mimi nimezika wanangu juzi tu, few days ago, lakini hamna hata watu wanawazungumzia tena. Mwisho wa siku ukienda ndo umeenda. So
Fight your battles.
usiondoke ukaacha wengine unawaumiza kwa vitu ambavyo unaweza ukasimama na ukapigana navyo.
Wakati ulikuwa una chance. Yeah.
Yes. Kwa hiyo come on.
You already know. Ududu.
Tupambane, tupambane, kikubwa tupambane. Yeah.
Ududu bana. Anything cha kumalizia real quick?
Kia kumalizia ni kimoja ni kwamba kama mwanaume inabidi sana ujiamini.
Yeah.
Jiamini sana. Mimi binafsi hii ni formula ambayo ningependa sana wadudu wote waishi nayo. Kwa mfano kama mimi sipendi kuwa mnyonge. Kwa hiyo haina sababu ya watu kuwa wanyonge.
Yeah.
Ndio maana mimi ukinizidi pesa, mimi nakuzidi bango. Ukinizidi bango na kuzidi urefu. Ukinizidi urefu na kuzidi swaga. Ukinizidi swaga na kuzidi bodi. Ukinizidi bodi na kuzidi mashine, mguu wa mtoto. Ukinizidi mguu wa mtoto na kuzidi utamu, hapo utoki bro.
Oh yeah.
Aga. So tusiwe wanyonge.